Kwa sababu ya kulipa gharama ya hospitali. Na ndio tumesema lazima tuwe na bima ambayo italipa malipo ya hospitali ya kila Mkenya. Wale mnalipa NHIF shilingi 500 kwa mwezi, tutapunguza ikuje shilingi 300 kwa mwezi. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya itakayosimamia ya Wakenya wote. Jameni, tumekubaliana? Jameni, tumekubaliana? Muko tayari tuunde hiyo serikali? Watu wa Karuri muko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Na ndio mimi jameni, si tumetembea pamoja? Si tulianza 2013 pamoja, tukaunda serikali 2017. Tia mimi na huyu Wamatangi na Moses Kuria na hawa na Kawanjiku na huyu spika na huyu Karungo wa Thang'wa. Hebu nione kama mtatupatia nafasi ya kuunda hiyo serikali. Harambee! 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 UDA! UDA! Sasa niwaulize jameni, watu wa Karuri, si mnajua tuko na matatizo mengi. Vijana 5,000, milioni 5 hawana ajira. Madeni imefika karibu trilioni 10. Bei ya unga imefika shilingi 200. Bei ya fertilizer imefika shilingi 6,000. Nyinyi mkipima, nyinyi watu wa Karuri, hiyo kazi huyu mtu ya kitendawili kweli anaweza hiyo kazi? Hata mkipima, si tutaingia kwa tabu? Si unga itafika shilingi 500? Huyu mtu ya kitendawili akilala, si unga itafika 500? Mimi nauliza nyinyi, tafadhali, watu wa Karuri, watu wa Kiambaa, mkubali tutengeneze hii serikali tupeleke Kenya mbele. Mumekubali? Mnakubali? Mimi nataka nimalizie kwa kuuliza. Mimi nataka nimalizie kwa kuuliza. Sawa sawa. Sisi wote tunataka uchaguzi wa amani. Hatutaki vurugu. Hatutaki fujo. Tunataka kila Mkenya apate nafasi yeye mwenyewe ameamua. Tunaelewana? Wale majamaa wanajaribu kututisha na sijui deep state, sijui na system, lakini tunawaambia sisi tuko na Mungu na wananchi hawa wataamua. Ama mnasemaje Karuri? Tunaelewana? Na mimi nawashukuru sana kwa sababu tayari imebainika wazi ya kwamba sisi tutashinda huu uchaguzi. Wale tunashindana na wao watu wa kuzimia kwa sababu wamekwama, sasa wanazungusha opinion poll. Oh, sijui iko opinion poll, oh, sijui iko nini. Hawa watu wa kuzimia wanaweza tu kutushinda mahali mbili. Watatushinda kwa media coverage na watatushinda kwa opinion poll. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8 watakutana na wananchi wa Kenya kwa debe. Hakutakuwa na sinema na hakutakuwa na opinion poll. Wakenya wenyewe wataamua. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Huyu mtu ya kitendawili kila tukifika uchaguzi anaenda anatengeneza opinion poll. Alikuwa mbele ya Mwai Kibaki kwa opinion poll, akawa mbele ya Uhuru Kenyatta kwa opinion poll, anasema ako mbele yangu kwa opinion poll, lakini alienda nyumbani, hakuenda nyumbani? Alienda nyumbani, hakuenda nyumbani? Si walishindana na Mwai Kibaki? Si walishindana na Uhuru Kenyatta? Si walishindana na Moi? Nyinyi mkipima anawezana kweli na Hasla? Mimi nataka nimalize kwa kuuliza nyinyi. Si mumeona huyu jamaa ameona ni wa kushindwa, ndiye ameenda kutengeneza opinion poll. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mumeona tena ameanza ile kazi yake ya kawaida, ile lukumba lukumba. Amesema ako na shida na Chebukati.
Amesema tena ako na shida na register. Anasema tena anataka manual register. Amesema tena ako na shida na IEBC. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, please, wewe wachana na IEBC, wachana na Chebukati, wachana na register. Wewe shindana na mimi. Wewe ushindani na Chebukati. Wewe unasumbua Chebukati ya nini? Sijui kama tunaelewana. Na nimemwambia kwa sababu simulisikia rais akisema ati huyu mtu alikuwa anataka kuleta kisirani. Simulisikia Uhuru akisema huyu mtu alitaka kumwaga damu sijui lini 2017. Mimi nimemwambia bwana Kitendawili, mimi si Uhuru Kenyatta utaniletea. Mimi nitaangalia wewe macho kwa macho. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na nimemwambia bwana Kitendawili, safari hii hakuna kujiapisha, hakuna kutupa mawe, hakuna kupanga maandamano, hakuna mambo ya tibi mtialala. Tukimalizana na wewe unaenda nyumbani polepole. Na ukihitaji usaidizi, tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa, tuweke kitendawili buga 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 mpaka Bondo. Ama mnasemaje watu wa Karuri? Mko tayari kwa hiyo kazi? Hebu nione wala wanasema tuko tayari. Haya, niko na deputy captain wetu. Wapi nduru ya Rigathi Gachagua?
He andũ a Banana nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo kwamũkĩra njamba ĩno. Andũ a Banana nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Andũ a Banana mũrĩega, tũtirĩkeregerio hĩndĩ ĩrĩa na mũgĩtwĩka wega, mũgĩtũhe gĩtĩo. Nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũmire UDA ĩmenyekane Kenya. Nĩ mũĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ene UDA.